Mtuhumiwa ndo alipochomoa kisu na kuanza kutuchoma. Kwa alianza kunichoma mimi mkononi, mwisho akawa amemchoma pia Hajrat maeneo ya mkononi na mgongoni pia.
Karibu na chuo cha St. Joseph pale. Tulivyompeleka pale kweli, tulivyomfikisha wakambeba wakamweka ndani. Wakatuambia hali yake inaendelea vizuri. Umeona? Sawa, alivyotuambia hali yake inaendelea vizuri, hatukuelewa, mizunguko ikawa mingi sana. Sisi tukawa tunasubiria majibu. Tulikaa hadi mida ya saa 6 inaenda saa 7 tunasubiri majibu. Kwa majina kwanza natambulika kama Richard Charles Sylvester. Ndio jina langu kamili kabisa.
Hebu tuambie sasa nini kilitokea?
Na kiukweli jambo ambalo limetokea jana ni jambo zito sana. Na hilo jambo limetokea hapa hapa hostel. Halijatokea sehemu nyingine yoyote ile. Sisi boys kama kawaida tuna sehemu yetu ya kula ambayo waga tunaenda kula ni huku juu. So ili jambo limetokea, boys tumeenda kula. Baada ya kuwa tumerudi ndo tukawa tumeona mkusanyiko mwingi sana wa watu hapo wamejikusanya. Na tukujua kinachoendelea ni nini, kwa maana kulikuwa na makelele mengi, vilio na wengine ndo hivyo wanakimbia kimbia, hatuelewi kilichotokea nini. Ndo tulivyofika na sisi tukauliza, wakatuambia kwamba mwenzetu kachomwa kisu. Kachomwa kisu wapi? Kachomwa visu vitatu. Cha kwanza alichomwa hapa na hapa na mgongoni. Sasa kwa kweli mimi nilichokifanya sikuongea sana, kwa maana sehemu ambapo tulimkuta ilikuwa ni sehemu mbaya sana. Alikuwa amelala hapa afu amemzingira wasichana wenzake. So mimi nilichokifanya, mimi niliita bodaboda. Nilivyoita bodaboda ikaja, nikambeba, nikamkalisha kwenye pikipiki, nikaenda naye hadi hospitalini. Tulivyoenda naye hadi hospitalini, tulienda pale hiyo hospitali hapa ya serikali hapa chini, wakatuambia wanataka PS3. Umeona? Sasa tukasema kama mnataka PS3 tutafanyaje? Inabidi nimpigie teacher simu. Anaitwa Mwalimu Milulu, ndo nilimpigia simu. Kumbe kipindi na yeye nampigia simu na yeye hakuwa na hizo taarifa, ndo akastuka. Akasema ngoja nije muda si mrefu. Sasa kwa vile alikuwa anataka PS3 pale chini, inabidi tu organize, tuelewane kwamba tumpeleke private, labda ndo atapata huduma kwa haraka sana. Inabidi tumtoe pale tumpeleke private Abens ambayo ipo karibu na chuo cha St. Joseph pale. Tulivyompeleka pale kweli, tulivyomfikisha wakambeba wakamweka ndani. Wakatuambia hali yake inaendelea vizuri. Umeona? Sawa, alivyotuambia hali yake inaendelea vizuri, hatukuelewa, mizunguko ikawa mingi sana. Sisi tukawa tunasubiria majibu. Tulikaa hadi mida ya saa 6 inaenda saa 7 tunasubiri majibu. Sasa kumbe kipindi tunamtoa huku alikuwa vizuri, kipindi namtoa hapa. Umeona? Sasa sijajua pengine alinifia njiani nikiwa niko naye. Kwa maana baada ya kuwa taarifa zimetoka kule kwamba mwenzenu kashapo, maana mtu wa kwanza kuambiwa pale nilikuwa ni mimi. Kwa wanafunzi wa hapa hivi. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuambiwa kwamba mwenzenu ndo kashawaacha hivyo. Na mimi nilichokifanya nikawapigia wenzangu simu kwamba mwenzetu ndo kashatuondoka. Umeona? Basi walivyotuambia vile, inabidi niongee na dokta. Akaniita dokta, nikamuuliza kwamba huyu kafa muda gani na tumemleta akiwa mzima. Umeona? Alichonijibu dokta ni kwamba huyu atakuwa alifia kwenye mikono yako kipindi unamleta. Na kweli tulivyompeleka pale hakuwa na hali nzuri, alikuwa na hali mbaya. Pale hapa kuhusiana na mlinzi, nisiseme uongo, mlinzi hapa kwa kweli watuletee mlinzi aweze kutusaidia. Umeona? Waweze kutusaidia hapa kwa kweli mlinzi hatuna. Umeona? Ndio hivyo wanaweza wakaleta huo mwezi unaokuja, wanaweza wakaleta, baada ya huo mwezi kuisha mlinzi anapotea. Na kuna muda mwingine hawa walinzi wa kawaida nahisi sio wazuri sana, labda watu uletee wale walinzi wa kwenye makampuni, kwa maana hawa wa kawaida wakija ndo matukio yanatoka tena. Akija juzi hapa tukio limetokea, kibaka ameingia hadi humo ndani. Umeona? Kaingia humo ndani. Ina maana yule kibaka alivyokuja hiyo siku mlinzi alikuwa anaumwa. Sawa? So alivyokuwa anaumwa yule mlinzi akasema leo siji kulinda. Na hiyo siku hakuja kulinda. Umesikia? Sasa aliacha kuja kulinda usiku na ndoo mwizi akatokezea hiyo hiyo siku.
Kwa majina mimi naitwa Amos Dismas Mlata, ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha St. Joseph. Siku ya jana kulikuwa kuna tukio ambalo ni chanzo cha kifo cha mpendwa wetu Bi Hajrat Shabani. Tukio ambalo alitokea mtu asiyefahamika akaja kwa nia na dhumuni ya kuja kumpola simu mwanafunzi mmoja. Katika purukushani za kutaka kutetea mazingira ya simu, Na katika nyakati za kutaka kutetea yule mtuhumiwa asikimbie, mtuhumiwa ndo alipochomoa kisu na kuanza kutuchoma. Kwa alianza kunichoma mimi mkononi, mwisho akawa amemchoma pia Hajrat maeneo ya mkononi na mgongoni pia. Kwa hiyo baada ya pale sisi tulifuata taratibu za kumpeleka Bi Hajrat hospitali, then baadaye ndo tukapata taarifa ndugu yetu na mpendwa wetu amefariki dunia. Binafsi kwa changamoto ambazo zinakuwa zinatokea huwa tunaripoti, lakini hiyo mosi. Pili, mimi ni rais wa serikali ya wanafunzi na nawaongoza na wanafunzi. Pale wanapokuwa wanatufikishia changamoto zao, huwa tunajitahidi kuziwasilisha sehemu salama na sehemu sahihi. Kwa hiyo niseme huwa tunaziwasilisha, lakini hili limekuwa kubwa, na nadhani vyombo vya usalama na ulinzi wanayo haki ya kuingilia kati. Kwa mfano, ukiangalia eneo letu hili lote kutoka mizani mpaka kufika huku chini, si mazingira rafiki. Ni mazingira ambayo mtu akiamua kufanya lolote usiku anaweza akalifanya. Kwa binafsi tunaweza tukasema wanafunzi tunapitia changamoto, lakini viongozi wetu pia ulinzi na usalama wana haki ya kutusaidia. Kwa mfano, eneo hili hamna kituo cha polisi. Kwa hata si rahisi mwizi anapopatikana kuanza kumpeleka sehemu husika, kituo kipo mbali na hapa. Kwa nashawishika na nawaomba ikiwezekana wakijaribu kutufanyia mpango huo, wataweza kutusaidia kupunguza haya matukio. Nadhani inawezekana wanafanya kwa kuwa wanaona usalama ni mdogo. Kwa licha ya kuwepo doria na nini, ila natamani jeshi la polisi lingeongeza nguvu zaidi katika masuala ya ulinzi na usalama. Walinzi huwa wanakuwepo, lakini naweza nikasema tu kwa mfano kama issue iliyokuwa imetokea jana ni issue kama nilivyokuelezea, tulikuwa nje ya geti hapo. Of course wanafunzi walituita, waliniita, waliniambia rais tunakuhitaji. Mimi nilikuja. Baada ya kuja kuzungumza nao nikawa nimetoka nje. Sasa kwenye kuondoka ndo nikawa naagana na Hajrat. Katika kuagana naye ndo akatokea huyo jamaa. Kwa naweza nikasema dhumuni langu la kwanza lilonileta lilitimia, lakini la pili la kuagana naye ndilo ambalo limefanya tukaagana na mwenzangu pia akaweza kupoteza maisha katika tukio kama lile.
Kwa majina naitwa Imelda Doctor, ni mwanafunzi kutokea Morogoro School of Journalism. Jana ilikuwa mida ya saa 2, sisi tulikuwa ndani tunakula. Ambapo jana walimu walikuja kwa ajili ya sekeseke kutuhamisha hosteli hii kwenda hosteli ile nyingine, ambayo ile hosteli nyingine sio salama kama hosteli hii hapa. Katika kuwa kwenye hilo sekeseke, viongozi walikuja walikaa na sisi pale tukaongea nao. Tulivyoongea nao wenyewe wakatoka hapa nje kwa ajili ya kuongea wenyewe, kwa sababu sisi tulikataa kuhama hapa. Wakawa wanakaa pale kulijadili wenyewe. Yule Hajra alikuwa ndani kashapikiwa chakula, wenzake walimlazimisha sana ale, ila yeye akasema kwa sababu yeye ndo tunakaa naye hapa ni rais na anayetutetea kwa kila jambo. Akasema mimi nitakuja kula baada ya kufanyaje ya kukaa na wenzangu kwanza. Alipokuja kukaa na wenzake ili waendelee kulijadili, alisimama pale na mwenzake mmoja alikuwa anatengenezewa simu. Mtu akatokea huko, alivyotokea akafika pale, akafika tu kama mtu tu hivi wa kawaida, kama mwanafunzi tu wa kawaida. Alipofika pale akamchoma kisu mkononi na huku begani. Alafu baada ya hapo kuita mwizi, kwa sababu hapa nje watu walikuwa wadogo, wa boys wote walikuwa ndani. Hapa walikuwa wenyewe na baadhi ya wasichana. Kuita mwizi, wengine wakashindwa kumkimbiza yule mwizi kwa sababu wavulana walikuwa wadogo, wakawa wanamwai yule Hajra. Kuita mwizi, sisi tunatoka, wa boys wanatoka humo ndani, wanafika hapa mwizi kashafanyaje? Kashakimbia. Usiku baada ya mwizi kukimbia, wakamchukua wakampeleka hospitali. Tunawapigia walimu simu, tumekaa hapa tuwaone. Baada ya muda wamekuja, walivyokuja wametukalisha pale, wametuambia, wametupa moyo kama hali ya mwenzetu inaendelea vizuri, kama kuwa huyo mwenzetu ana ugonjwa wa kuzimiaga hata siku 2, siku 3. Kwa hiyo wamempeleka hospitali kubwa, kwa hiyo tusubirie nini? Tusubiri majibu. Kwa sababu kule hospitali kubwa wamempeleka kwa ajili ya kumpiga pasi.
Naitwa Samola James, mkazi wa mtaa huu. Huu mtaa, kitu cha kwanza tatizo lake hapa kuna uwizi na uvibaka. Kutoka mizani mpaka hapa mwisho. Kamera yako kama itamulika mpaka pale mwisho. Mwisho nyumba ile, hii shanting hapa kuna uhalifu wa kutosha. Watu kupola simu, kukabwa, kufanyaje, vitu vyote hapa vinatumika. Na mtu kwa mfano akikupola simu, akiingia huko chini, Macho yako yanaona huko. Hilo lote ni pori na makaburi, watu hawawezi kuwafuata huko watu. Cha tatu, hapa hosteli ilipotokea hili tukio. Hii tukio la leo mtu kufa leo ni mara ya kwanza, lakini matukio ya kipumbavu yashatokea mengi tu. Matukio ya kipumbavu nasema kwa sababu kuna matukio mengine ya kipumbavu. Mtu anakuja anakabwa ndani, ananyang'anywa simu, ananyang'anywa PC kompyuta. Si matatizo ya kipumbavu hayo? Kingine, shida kubwa ya hapa, hamna usalama. Shida kubwa ni usalama tu. Huwezi kuwa na watoto wa miaka 17 mpaka 25 hapa, mlinzi anakuwa mlinzi rungu. Sijui naeleweka nikiongea mlinzi rungu. Mzumbe SUA kuna watu wanasoma kama mimi au zaidi ya mimi. Wapo SUMA pale na sio mmoja. Sasa hapa ndani unaweza kushangaa kuna wanafunzi zaidi ya wangapi? Eti nyinyi wanafunzi kuna watu wangapi wanafika 20 humu ndani? Wanazidi 20. Sasa kama zaidi ya 20 kwa nini kusiwe na askari ambaye mwenye bunduki? Angalia hapa pote nje hapa kwa macho yako ya kawaida kuna taa inayomulika hapa. Huko kote ni pori kwa sababu usiku maana yake inakuwa kiza zaidi. Angalia kuna taa hapa unaona inayomulika hapa chini mtu akifanywa tukio. Kimewekwa kibabu kimoja kile. Maana yake ni pale tu mlangoni. Ile eneo lote hapa pana kitu cha kwanza anatakiwa askari. Sisi mtu tunapambana na wezi kila siku kwa ajili ya TV zetu. Tunaibiwa TV hapa kila siku, haizi miezi mitatu hapa mtu utakuta kaibiwa TV. Sasa ni matatizo ya mtu mmoja mmoja. Sasa mpaka mtu anakufa. Kwanza diwani mwenyewe huyu mwenye chuo hiki ni diwani. Kwa hiyo swala la ulinzi analielewa. Mwenye chuo hiki ni diwani. Tuache mambo ya siasa siasa hapa, politiki politiki nyingi haya. Mwenye chuo hiki ni diwani. Unapoongea masuala ya ulinzi anaelewa nini maana ya ulinzi. Hivi anashindwa kutoa hela ada labda mwanafunzi mmoja labda 100,000. Hao wanafunzi kwa mwaka mzima mlinzi alipwa shilingi ngapi? Toa hela wanafunzi 10 kwa ajili ya ulinzi.
Kwa majina naitwa Zabloni Filimoni, ni mkazi wa Mkundi, mitaa ya Mzani. Hapa kutoka hospitali mpaka napokaa kuna kama umbali wa kilomita 2. Ilikuwa jana ni majira ya saa 3 nilikuwa nimelala, nipo ndani kupo na mwenzangu, nikasikia kelele ambazo sio za kawaida. Nikasema basi kelele sio za kawaida ya hosteli ambazo tunazijua sisi. Kuna zile kelele ambazo tunasikia labda watu wanacheka, wanacheza, ya kuna zile kelele za kulia. Nikasema ngoja niende hosteli nikaangalie, kama mwenzangu mimi nikaja mpaka hapa. Tukaingia humo ndani, tumekaa kaa, tushangaa kidogo mapolisi hao wameingia na magari yao. Umeona? Wakaja kutupa taarifa kwamba huyu yule Ajira hajafariki. Umeona? Atakuwa amezimia, akasema ana ugonjwa wa kuzimia, yuko hospitali. Umeona? Lakini wakati muda tayari walimu wanajua kwamba Ajira ameshafariki. Umeona? Wako wanaficha ile wanafunzi wasije kwa haraka haraka ili waje simulia asubuhi. Umeona? Basi nikatoka hapo asubuhi, mimi nikaja mpaka hapa hosteli, niko na hawa boys kwa tumekaa kwenye mti pale. Alikuja mama mmoja jirani wa hapa hosteli akasema kwamba mnaonaje tukifanya maandamano? Umeona? Sisi tuko tayari, wananchi tumejitolea mama, tufanye maandamano, tuendeni kwenye ngazi za juu. Tukaelezea mama tumechoka matukio ambayo yanatokea kila siku mndani. Tukasema basi ni sawa na kama wananchi. Hili tatizo sio la kwanza. Matatizo mengi yanatokea mtaani. Humo hosteli matatizo mengi yanatokea. Humu shida kubwa ni ulinzi. Ulinzi hamna. Sababu kila walinzi wanaleta walinzi wenyewe ambao ni wezi. Mlinzi anakuja analinda siku moja atishia maisha, anaondoka anaacha hosteli, haina walinzi. Umeona? Kwa huyu ambaye mkuu wa chuo, mkuu wa vyuo mwenyewe hosteli, naye pia kitu ambacho kifanya ambacho sio kitu kizuri. Haiwezekani hosteli kubwa kama hii kuna watu ambao wanaishi ukose ulinzi ambao unajulikana, ulinzi wa kampuni ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa ni matatizo hapa hapana yanatokea, kile matatizo kibao yanatokea hosteli. Wengi wanakaa huko mtaani, wengine wanaibia PC simu zao, wengine wanaingia ndani wanaibia mabegi ya nguo. Umeona? Watu wanaingia ndani wanabaka, wanafanya vitendo ambavyo si haviwezekani. Umeona vitendo vibaya ambavyo wanafanyia. Kwa hiyo hata kama huyu ambaye mkuu wa chuo chochote popote pale anasikia chomoka, popote pale ataponiona mimi. Mimi namuelekeza wewe ukweli, chomoka, yani hiki chuo yani akimfai. Yani wote chuo chenye kifungo kwa sababu yani chuo hakina maadili mazuri. Ulinzi ni hamna kuanzia hosteli mpaka huko chuo kwenye ulinzi ni hamna. Mbona kwa sehemu zingine kule chuo kwenye ameweka ulinzi? Kwa nini shida kuweka ulinzi mkubwa huko hosteli? Kinashinda nini? Umeona? Kwa hiyo kuna viongozi kwa viongozi kwenye serikali ya chuo, kuna pesa ambazo wanazopewa, kuna pesa ambazo wanazokula. Ili afunike haya mambo. Mbona yeye mwenyewe tangia tukio limetokea, mimi sijamuona hapo toka asubuhi. Yuko chuo huko, amekaa saizi amekunja 4. Baada ya kuonekana kwenye msiba, lakini mwenyewe anatokea, hamna mtu kutokea. Wananchi tunafika nchi tunafukuzwa, tunatishia kukamatwa wananchi. Umeona? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kitu kimeniuma sana. Amemleta mdogo wake, mdogo wake ndio alikuwa hapa. Ndio ambaye alikuwa anafukuza watu asubuhi. Kwamba wananchi mimi sihataki, naomba muondoke. Msiba upo kwa aende kwa.
Sasa msiba upo kwa sisi hapa yani hapa kwamba wananchi hatutakie hapa tukiwa na choo tupu. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji ulinzi mtaa huu. Au kama ulinzi umemshinda afunge hosteli zake, atafute hosteli zingine za kuweka watoto watu. Watakuja kufanyia mambo mabaya leo kwa achia kesho kwangu. Yeye atasemaje FA kama diwani wa mtaa wa eneo la Morogoro?
Mwananchi Digital pia imezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Bwawani ambaye ameeleza hali ya ulinzi katika mtaa huo.
Mimi naitwa Patrick Lumato, mwenyekiti wa mtaa wa Bwawani, kata ya Mkundi. Hapa kuna tatizo lilijitokeza jana usiku. Mimi nimepigiwa simu saa 5 usiku na balozi wangu ambaye alikuwa sehemu ya tukio ambayo ni hospitali ya Abems. Akanambia kuna mwanafunzi amefariki kutoka chuo cha St. Joseph. Lakini tukio limetokea kambi tano, hapa wanaita kambi tano. Marehemu alikuwa tayari kwa hospitali kule Abems. Mimi nilikwenda kule. Baada ya kufika pale nikamuona huyo marehemu, nikiwa alikuwa ameshafariki, lakini nafikiri taarifa za kwamba amefariki zilikuwa hazijasambazwa. Nikampigia simu mkuu wa kituo cha Mazimbu Road. Baada hapo nikampigia polisi kata. Bahati nzuri anipa ushirikiano mzuri. Muda si mrefu nilipigiwa simu na RPC wa mkoa huu na mkuu wa polisi wa wilaya, wakawa wote wamekuja sehemu ya tukio. Walifika kwenye saa 6 usiku kumwangalia yule marehemu kama amefariki, lakini yule daktari yeye alituambia kuna majeraha mawili. Sisi tuna vikundi vya ulinzi wa usalama ambavyo vimekamilika kabisa, lakini huwa tunaenda sehemu ambazo hazilindwi. Sehemu hii ina walinzi wake ambao ni wa kampuni, si kampuni si gani, lakini chuo kinajua. Tulishakaa vikao, wakasema kuna walinzi ambao wanalinda hapa, na sehemu hii kama mnavyoona huko ni pori. Ana hata sungusungu tunapita mara moja moja, hata polisi wanapita hapa, lakini mwizi anavizia pale unapokuwa umetoka. Kwa hiyo swala kubwa lilopo hapa ni ulinzi wa hostel.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku mkuu wa chuo cha Mtakatifu Joseph akizungumza hali ya chuo chake na tukio hilo kwa ujumla. Mimi ni Johnson James wa Mwananchi Digital.
Nafikiri nimepata taarifa kwamba kuna mwanafunzi wetu mmoja jana majira ya saa 2 kama na nusu hivi usiku, wakati akiwa na wenzake maeneo ya hosteli chuoni kwetu, walivamiwa na vijana wawili ambao walikuwa kwenye bodaboda, mmoja akiwa anaendesha, mmoja akiwa ni abiria. Yule abiria alishuka akawafuata mpaka pale walipokuwepo. Walikuwepo vijana wawili na mdada mmoja ambaye ndo marehemu sasa hivi, ambaye ndio alikuwa makamu wa rais. Kwa alipofika pale, yeye akafika akamwambia yule kijana mmoja ambaye alikuwa ameshika simu ya makamu wa rais ambaye ndo marehemu kwamba kwa nini unaongea na demu wangu? Sasa wakati bado akiendelea kushangaa, yule bwana akawa amechukua simu. Wakati bado sasa, wakati amechukua simu na ile simu na ilikuwa yule binti akamvaa mhusika ambaye alikuwa amechukua ile simu. Na katika kunyang'anyana ile hapa na pale, kumbe bahati mbaya yule bwana ambaye ndo abiria wa bodaboda alikuwa ana kisu. Kwa akatoa kisu akamchoma yule dada maeneo matatu. Alimchoma kwenye kiganja, akamchoma hapa juu ya kiwiko, lakini kisu cha mwisho ambacho ndo tunahisi kilikuwa kina maumivu makali ni kile alichochoma mgongoni. Basi baada ya hapo ndipo zile patashika za hapa na pale, yule bwana ndo kukimbia. Maana baada alivyoona vile, na uzuri rais naye alikuwa maeneo yale pale, katika kuja kusaidia naye akachoma kisu cha mkononi. Akavuta kisu kingine, bahati nzuri bwana akawa amekikwepa na kiwa kimpate maeneo ya tumbo. Basi alivyokwepa basi ikawa imechana nguo. Kwa hiyo watu wengine sasa ndo wakabidi kuingilia katika kutafuta ile taflani hapa na pale, yule bwana akakimbia. Nafikiri kama mnavyoona mazingira yetu huku pembeni kuna shamba, kwa hiyo ndio akakimbia na alipotelea huko. Kwa Kwa hayo ndio mazingira hasa ya sintofahamu ya kilichotokea. Sisi kama chuo, haya matukio sio kwamba yanatokea kwetu kwa maana ya kwamba ni hapa hostel. Yanatokea sana hata kwa maeneo jirani, kwa majirani ambao tunaishi nao hapa. Nafikiri kama mliwahi kusikia au kama mjasikia, labda niwaambie hata mwezi wa 11 wa 12 ilitokea tukio kama hili. Ilitokea grupu la watu ambao ni kama vibaka, si tuete panya road, lakini walikuwa wanavamia nyumba, wanavunja, wanaingia, wanaiba, na tukaripoti polisi, na bahati mbaya au nzuri kuna wengine walitambulika na kuna wengine wameshafungwa. Kwa hiyo sisi kama jukumu kama chuo hatukuishia hapo, na hata hili hatuwezi kuishia hapo. Siku zote tumekuwa tunashirikiana na vyombo vya usalama kuwataarifu, kuomba doria hata ikibidi sometimes zaidi ya kawaida, na polisi walikuwa wanatusaidia. Lakini sasa matukio kama haya yanapotokea, basi inakuwa huwezi jua yanatokea kwa wakati gani, labda kipindi ndio mmelegalega ndio wanapofika. Lakini pia kwa muda ambao tukio limetokea bado ilikuwa ni mapema sana, kwa sababu ilikuwa saa 2:30, bado watu wengi wanapita.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa tukio la kifo cha mwanachuo aitwaye Ajirat Shaban Mshamo mwenye umri wa miaka 22. Yeye ni mwanachuo chuo cha Mtakatifu Joseph ambacho kipo maeneo ya Kihonda mkoani Morogoro. Tukio la kifo limetokea tarehe 16 mwezi wa 4 2024 majira ya saa 2 usiku katika kata ya Mkundi wilaya ya Morogoro mkoa huu wa Morogoro. Tukio limetokea wakati marehemu na wenzake wakiwa kwenye makazi yao ya pamoja kwa maana ya hostel, ambako walimkamata kijana mmoja aliyekuwa amekwapua simu na walipojaribu kumdhibiti ndipo alimjeruhi huyu marehemu. Lakini kabla ya hapo alikimbizwa kwenye zahanati itwaye Abemes ambapo alifariki akiwa anaendelea na matibabu. Labda nitoe wito tu kwa wamiliki wa nyumba za biashara au makazi ya watoto au makazi ya watu wengi ambao wanaishi kwa pamoja, wajue kwamba wanao wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa watu waliowachukulia dhamana ya makazi yao.